Cher chef de quartier ici présent, distingués invités à vos titres et qualités, tunasema tena amjambo. Tuko hapa tumekuja kushindikiza wenzetu wenye walichaguliwa kuweza kudiriger macommunes zetu. Communes zetu ziko tatu, mais leo tunahudhuria kwa bourgmestre na adjoint wake wa Mulongwe na wa Kavimvira, bientôt itakuwa wa Kalundu. Kwa kweli kila wakati nilikuwa nasema kama hii mairie yenu ilizaliwa sawa mtu mwenye kuwa prématuré, donc haikuwa inaeneza ba conditions zote za kuwa ville, mais imezaliwa quand même na iko kwenye iko, mais ingepasha kuwa zaidi yulu pale, mais haiyaifikia puisque toutes les conditions ne sont pas encore réunies. Kwangu particulièrement hii cérémonie ya leo, peut-être batu wengine peut-être basi kuyua, mais mie ndio nayua importance ya hii nani kwa leo, puisque pendant une année charge niko nayo inapita zaidi, puisque kwenye hapa nilikuwa nafanya intérim na jouer rôle ya maire de la ville, ya maire adjoint, ya bourgmestre, etc., etc. Ile yote ilikuwa tu mie peke kukichwa yangu. Wakati napata sasa leo ba bourgmestre, tâche yangu inakuwa un peu allégée. Pako makazi zingine zenye nilikuwa nafanya sitazifanya tena, puisque nakuwa na wasaidizi. Alors vraiment ni furaha kwangu puisque na hiyo itanipatia mwa diminution keke tunachunga wengine wa commune. Mais kitu naomba tu, naomba watoto wa Uvira wote, pako wakati ingine hatujue maana ou bien importance ya ville yetu kwa leo mu République Démocratique du Congo. Mu République Démocratique du Congo kwa leo macho yote iko hapa Uvira. Pour preuve, si ndio tuliaccueillir province ya Sud-Kivu. Leo capitale ya province ya Sud-Kivu ni wapi? Voilà. Kwa miracle ya Mungu, mnajua kama tulikuwa tulikimbia, ni kupitia la démarche ya président de la République tulirudia hapa bila combat. Kesho na kesho kutwa wenzetu wenye wangaliki chini ya ulinzi nabo batakuwa libérés. Mais sasa même hata batakuwa libérés, il arrive à un certain moment comme ça, sie wenyewe tuko ennemi ya sie wenyewe. Tunaona ennemi ule ni ennemi. Natafuta kuomba au travers hii circonstance, watoto wa Uvira tucultive kupendana. Leo ni tour ya wenzetu, kesho itakuwa tour ya wengine. Mais sisi wote venye kutuunga hapa leo ni nini? Ni Uvira. Sasa ba intérêts ya Uvira inapaswa kuwa juu ya ba intérêts ya mambo yote. Donc tunapaswa kudépasser ukabila, tunapaswa kudépasser dini, tunapaswa kudépasser ba partis politiques juu ya kuweza kutumikia Uvira, puisque c'est vrai wenzetu ni wa UDPS, mais hawatumikie UDPS, wanatumikia Uvira. Sasa tufanye Uvira affaire yetu, ikuwe sie watawala, ikuwe nyinyi raia. Uvira haiko yangu, Uvira haiko ya bourgmestre, Uvira ni watoto wa Uvira. Sasa watoto wa Uvira, tujifunze jinsi gani tunaweza kuwa tunashindikiza viongozi wetu pour que tuanze kujenga Uvira ikuwe modèle mu République Démocratique du Congo par rapport ya ba circonstances yote ilitufikia, tunaweza tukageuza, ikageuka une circonstance positive.
Pour y arriver ni ile yenye nawaomba tucultive mapendo entre nous. Siwezi kutoka hapa kwa kuweza kuambia fléau kabambi yenye iko inatuweza kurudisha nyuma, fléau hii ya réseaux sociaux. Réseaux sociaux, mtu analamuka tu asubuhi hapa réseaux sociaux anaanza tia message soit ya kuleta chuki, soit ya kugawanya watu. Hatuwezi tukaendelea ndani ya ile esprit. Pako ba spécialiste mwa ile kazi, na tutafute tudécourager ile ba vitendo yote kenye kiko kibaya juu ya Uvira, sisi wote tukicondamner. Nasema bongo ya ndugu yangu, kenye kiko kibaya kitoke wapi, kitoke wapi, ni kibaya. Kama kitu kinaitwa kibaya, sisi wote tukifanya nini? Tukigombanisha. Kizuri tufanye nini? Tukiunge mkono, isikuwa aseme juu ni fulani ndio maana. Kama ni kizuri juu ya Uvira, sisi wote tujiunge fasi moja. Na kwa mwisho natangazia wa chef de quartier wote, tulikuwa na cérémonie leo ya installation ya ba autorité de base. À partir ya leo tunatoka hapa tunaenda kuinstaller ba bourgmestre. Ili itakuwa kazi sasa ya ba bourgmestre, tutabainstruire ba bourgmestre jinsi tulikuwa tulianza na ebo bata tuépauler kucontinuer ile installation ya ba autorité de base, c'est-à-dire ba nyumba kumi, ba chef d'avenue. Ile tulianza tulifanya ile siku Kavimvira, commune ya Kavimvira. Leo c'était prévu commune ya Mulongwe, mais malheureusement tunawatangazia kama hatutaifanya tena, surtout que après hapa jamaa ziko eko batenda kwa ba festivité et en plus de cela tutaalika ba bourgmestre, tutabainstruire jinsi gani bataendelesha ile kazi. Pour le reste, na souhaiter wenzetu en tout cas bon succès na Mungu awabariki, tutumikie Uvira. Asante sana.